Kocha, ongela kwa matokeo.
Asante, asante sana, nashukuru sana.
Nadhani hiki ndo ambacho ulikuwa unakitarajia, maana nikikuangalia sura yako ina tabasamu kubwa sana.
Ni kweli, yani hujakosea, kwa sababu kama unakumbuka siku tulikuwa kwenye kikao pale nilikwambia mimi lazima nifike 16 bora. Ukasema je, Waitumbi unawaweza? Mimi nikasema mimi nawamudu. Lakini nilichokuwa nakiongelea najua kimejidhihirisha kusema kwamba kweli nilikuwa naongea kitu kwa kubahatisha.
Lakini pia tumeona umeshinda lakini kwenye hatua ya penalty. Laiti mchezo ungekuwa unaishia labda kwenye hatua ya ndani, leo ulikuwa umefungwa goli 2-1. Unahisi timu yako kwenye mchezo wa ndani ilifeli wapi mpaka leo mkafungwa goli 2-1?
Hapana, ni makosa madogo madogo. Najua kama kocha takaa na wachezaji wangu tutajiweka sawa tena ili yale makosa tuliyofanyia tusiweze kuyatumia tena. Tuweze kurekebisha ili tukae sawa.
Hatua ya 16 bora umeingia. Una nini cha kusema kwa yule ambaye utakutana naye kwenye hatua ya 16 bora?
Kwa yule atakayekutana naye mimi nasema kwamba namkaribisha. Najua mpira kweli wanasema ni matokeo matatu. Katika matokeo matatu basi mimi ni mojawapo. Kwa hiyo naamini kusema kwamba kama jinsi nilivyofuzu kwenye mechi hii ya hatua ya makundi, najua hata kwenye finali nitafuzu hivyo hivyo ndio.
Naam, imekuwa ni timu ambayo ina mashabiki wengi sana hapa Matunda, Ima Mkemia 360. Una nini cha kuambia mashabiki ambao walikuja leo? Tunavyoona watu wanatumia mafuta yao kushangilia, lakini pia wamezungusha bendera mavuvuzela. Una nini cha kuambia mashabiki ambao ni watu wa 12 kwenye mchezo?
Nisibidi niseme kwamba umesikia siku zote, yani hata mtoto mwenye nidhamu ndio anafanya nini? Ndiye anayependwa na mzazi. Kwa hiyo unavyoona huo umati wa watu kutushangilia, furaha, ni kwa sababu walishaona timu ya Ima Mkemia ni timu ambayo ni bora, vile vile ina nidhamu. Kwa hiyo nawahakikishia wale ambao ni washabiki wa Ima Mkemia waendelee kutusapoti siku hata siku, vile vile hatutawaangusha. Hii hatua tuliyofika ni hatua nzuri. Najua hatua tunayokwenda ni hatua nyingine. Kwa hiyo tuendelee kuombeana, najua tutafuzu tu yani.
Niwatakie kila la heri.
Asante sana.